Hapo kwanza, naomba nisomee Marko 5 ule mstari wa 21 mpaka 25.
Maneno yanasomeka hivi: Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakakusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari.
Ndio, ndio, ndio,
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo.
ndio, Yairo huyo.
Hata alipomwona akaanguka miguuni pake,
Ndio.
akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
Yu katika kufa, na kuomba uje, ndio, juu yake apate kupona na kuishi.
Akaenda pamoja naye.
Akaenda pamoja naye.
Mkutano mkuu wakamfuata wakimzongazonga.
Mkutano mkuu wakamfuata Bwana wakimzongazonga.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa
Huyo mwanamke kutoka damu 12, ndio, ndio,
mengi kwa mikono ya matibabu mengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusifae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
ndio, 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 vitu vyote alivyokuwa navyo akavipeleka kwa mganga, ndio, mbaya kabisa. Nikwambie, kichwa cha somo kinasema kurejeshwa uhai na kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, ukisoma katika kitabu hiki cha Marko Mtakatifu sura ya 5:21 anakuambia hivi, alikuwepo mtu mmoja wakati Yesu anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Dekapoli, kwenye mji wa Dekapoli, wakati ametoka pale kwenye nchi ya Wagerasi. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka Galilaya anaingia kwenye nchi ya Wagerasi, anaingia Dekapoli, ule mji. Anakwambia watu wengi walimzongazonga. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kulikuwa kwa baba mmoja aliyekuwa ni kuhani, ni kiongozi kama viongozi wetu hao, kama wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alikuwa na mtoto alikuwa anaumwa, lakini alikuwa anajiuliza, hivi uzima wa mtoto nitaupata wapi? Kumbuka Yairo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni kuhani. Wakati Yesu anapita kwenye ng'ambo ile, anamuona Yairo. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka kwenye mji wake, anamkutaniza Yesu wa Nazareti. Alikuwa amesikia habari zake kwamba huyu Yesu anaponya. Maana yake lazima utafakari, uzima nilio nao nitaupata kwa nani? Huyo mtumishi alitembea, alipokuwa anatembea akamwona Yesu. Alipokuwa anamuona Yesu akasema, Yesu, naomba unisaidie, nimemwacha mtoto anaumwa. Sikiliza, yupo Yesu anayetengeneza maisha yako, yupo Yesu anayekupatia uhai. Unapokuwa kwenye shida, Yesu anatazama. Yairo alikuwa ni mtumishi, alikuwa anatumika muda mrefu sana, lakini baada ya mtoto wake kuanza kuumwa, amemwacha kule, anakimbilia kwa Yesu kwamba Yesu nisaidie, yule mtoto nimemwacha karibia afe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 35, 34 kushuka pale, anakwambia baada ya yule mtu kwenda kule kwa Mungu, kuna watu walimfuata, yaani waumini wake, wakasema, mkuu, yule mtoto uliyemwacha kule amekufa. Maanake nini? Hawa watu walikuwa wanamkatisha tamaa asiende kwa Yesu, akasema utamsumbua tu mwalimu wako, rudi ukamwone mtoto wako amefanya nini? Amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Walivyomwambia hivyo, moyo wake ukaghadhabika sana, lakini aliendelea kung'ang'ana kwamba mimi lazima nikapone pale, lazima nikafanye hiki, lazima nikapiga magoti mbele za Mungu. Na niendelea. Alivyofika pale kwa Mungu alipiga magoti. Alivyopiga magoti akasema, Yesu, nimemwacha mtoto wangu anakufa. Yesu alimsaidia. Wakati wanamwambia yeye hakuwasikiliza watu, alimsikiliza Mungu kile ambacho amemuongoza. Wewe ukiwa umekatishwa tamaa na watu, wakati unaanza safari ya kuja kanisani, kuna mtu anakwambia unaenda kufanya nini? Yesu, ukiwa na Yesu ndani anakuongoza, anakujulisha. Yaani ukiwa na Yesu utapata uzima, lakini ukikaa na shetani hautapata uzima. Yule baba akajawa na nguvu.
Alivyojawa na nguvu akaenda. Alivyoenda pale akamwambia Yesu, nisaidie. Mungu alimsaidia, akasema twende kwako. Wachukua watu watatu, Petro na Yohana, akawaingiza mle ndani. Alipofika kule kwa ule watu wanalia, wanaomboleza. Alipofika pale akawafukuza wale watu wote. Alivyowafukuza akasema huyu mtoto ni mzima. Watu wakaanza kumzomea. Yaani watu wanaanza kumcheka nani? Yesu, kwamba wewe unaweza ukafanya, unaweza ukatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amekufa, wewe unatuambia kwamba ni mzima. Wakaingia mle ndani. Alipoingia Bwana akasema, ewe kijana amka. Na kijana akaamka akawa mzima. Na kabla hawajafika kwa huyo mtu, walikutana na mama mmoja alikuwa anatoka damu sehemu za siri kwa muda mrefu sana, miaka 12. Akapapasa papasa, watu walikuwa wengi, lakini alivuta nguo ya Yesu ili apone. Yesu akamtazama akasema, imani yako imekuponya. Nataka nikwambie, unapokuwa na shida usimwangalie mtu, unatakiwa umfuate Yesu mahali ambapo amekuita, usimwangalie mwanadamu. Sikiliza, kuna watu wamebeba mizigo hawajui. Yaani kuna watu wamekalia mauchawi hawajagundua niende wapi nikapate uzima. Yesu akisema afanye jambo, watu wengi mnaweza mkashangaa na mkakimbia. Watu wengi makanisani wanaingia, wana shida, wana matatizo, kuna vitu vimewasonga hawajagundua kwamba huku humu wenye mwili tumepakia vitu. Mimi nataka niwaambie waumini wa hapa, sikilizeni. Unapochangiwa chale kwenye mwili wako, maanake unakuwekea jini. Wewe fikiria sasa, kama anakuchanja chale, wanaweka nini ili kikulinde? Ukisoma Zaburi ya 115 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8, anakuambia ule wa 8 sasa, wazitengenezao sanamu zao wanafanana nazo, na wale wanaozitumaini wanafanana nazo. Manake vile vina uchawi, wale waganga wanaokupa hivyo vitu viulizi, manake wanafanana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili mganga amiliki vitu hivyo, manake anatakiwa ajibadilishe utu wake. Na wewe pia unayekikamata hicho unakiweka nyumbani, unafanana nacho. Sikiliza, huwezi ukamiliki jini wakati wewe sio jini. Sikiliza, huwezi ukaenda kulisha jini wakati haujajibadilisha kuwa jini. Lazima uwe jini kwanza. Yesu ametutuma tutangaze habari njema. Uhai unapatikana kwa Yesu. Ukitaka uzima unapatikana kwa nani? Kwa Yesu. Yesu ndiye kinga. Yaani ukitaka uzima unapatikana kwa Yesu. Yaani wanadamu wote ni wakupita tu. Yaani usimwangalie mama fulani au baba fulani kwamba atanisaidia. Yesu kwanza ndiye atakusaidia. Yaani kuna watu wamefuga majini. Huyu mtumishi Yairo hakujali, akasema mimi naenda mbele za Mungu, kitakachotokea ndicho hicho. Lakini alipofika kwa Mungu akampatia mtoto wake akawa hai. Hata yule mama akakombolewa miaka 12. Alivyokuwa anakaa kwa uzao, alikuwa ni kama yani ana uchafu fulani, wanamkimbia, wakimuona wanamkimbia, yani wakimuona wanakimbia. Lakini baada ya Yesu kupita pale, anasafisha njia. Sikiliza, kuna watu wanakukimbia kwa ajili ya maneno yako. Leo Yesu yuko hapa, anataka kupa. Maanake kuna watu watakutenga. Unapopata wokovu unasema nimeamini, zipo roho zitaanza kukutenga. Anasema sijaja kuleta amani, Bwana Yesu asifiwe, bali upanga. Katika neno la Mungu ukimwamini Yesu, maanake kuna roho zitakukimbia, watakukalia vikao na kukusema huyu ni mchawi. Kumbe wewe sio mchawi, ni kwa sababu ya nguvu yako mwenyewe uliyo nayo Yesu. Kuna kitu walituma kwangu wakati nimetoka Karuko kufanya huduma kuwaombea watu, nafika nyumbani saa 3, wakati nimelala wakatuma kitu. Yaani kama umeokoka huwezi ukapapasika. Walivyotuma, Yesu akasema mwanangu inuka. Nageuka, nimekikamata kwenye mkono, tunaanza kuvutana. Tulivyokuwa tunavutana, nilivyosema tu kwa jina la Yesu, yaani kiliondoka ni kama mshale, kilibaki kikanikwaruza na hapa. Siku nyingine nikasikia sauti kwamba Bwana, tunaomba msamaha, hatukuja kwako, tulikuwa tunaenda mahali pengine. Yaani ukiwa na Yesu wakituma jini likipita angani, maana yake nini? Ninaweza nikakwama kwenye nyumba yako. Ambaye ana Yesu Yaani usiende kimazoea kwa Yesu. Yaani ukienda mbele za Mungu hivi hivi wewe kama unavyodhania, kuna siku utapigwa. Maanake nyumba yako ukimwamini Yesu, ukiokoka, usiokoke kidogo, usiokoke nusu. Maana kuokoka nusu ni kule, yaani wewe umesema nimeokoka, alafu kuna vitu unavipalamia huku mizimu yako. Yaani kuna vitu unavimiliki alafu unasema nimeokoka. Wapi na wapi? Nani alikwambia hivyo? Usiwe na njia mbili. Wakati Bwana anawatuma wanafunzi, anawaambia msipitie mahali popote, alafu msiwe na kanzu mbili. Maana kanzu mbili, msiwe na mioyo miwili. Yaani kwenye begi zenu msiondoke na vitu vingine wala ilizi wala vinini. Muondoke nyinyi kama, yaani mbebe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapoenda mbele za Yesu unatakiwa mbebe Yesu, sio mauganga na mashetani na majini. Yairo anakombolewa na mtoto, maana yake aliamini kwamba ninakoenda ninapata uzima, ninakoenda naenda kupata uzima. Ndio maana Mungu akamsaidia akamkomboa. Yesu alimkomboa Yairo kwa sababu aliona imani ya Yairo. Kumbuka mtoto alikuwa amekufa, lakini kwa sababu ya imani yake mtoto anainuliwa. Huyu Yairo angebeba misukule kwenda kwa Mungu, mtoto wake asingepona. Kwenda kupiga magoti Mungu asingemsaidia, angesema kwanza katupe vilivyoko nyumbani kwako. Tazama, mama yake huyu mwanamke alikuwa amemaliza vitu vingi kwenda kwa waganga, hawajamsaidia. Miaka 12 mama anateseka. Alipomwona Mungu anapita akasema, mimi ngoja niponye, hata kama watu ni wengi, ngoja niponye mpaka nikakamata tu vazi lake. Mama anakamata vazi na anapata kupona. Leo tumetumwa turejeshe maisha ya watu. Kama kuna vitu vimekufunga kwenye nyumba yako, lazima leo tuvifungue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.